Kesho kunako michezo itaendelea na ikiendelea kesho, maana yake tutakuwa tumesalia mchezo mmoja kukamilisha dirisha hili la upande wa ligi kuu kwa msimu huu 25 26.
Kwa kila timu. Pazia.
Sasa Haji Sunday Manara ambaye ni msemaji wa timu za taifa, Shomvi mwenzako huyo Mkenge, jana bwana kwenye redio ambayo anaifanyia kazi hivi sasa alisema kwamba Yanga kushinda goli 3 ni vizuri kwa Simba kuendelea kushinda, ila swala la ubingwa Yanga ana asilimia 80 huku Simba akiwa na asilimia 20 tu za kuchukua ubingwa huo wa ligi kuu.
Tudume huyo.
Tunakubali kwamba Yanga Afrika ni timu ambayo kwa sasa hivi imedrop kwenye upande wa kiwango chake kiwanjani, lakini Haji Manara akaongezea kwa kukazia kwamba pamoja na ubovu huo wa Yanga, lakini ukija kuilinganisha na timu zetu za ligi kuu bado Yanga ni bora kuliko hizi timu nyingine zote. Tunakubaliana na maneno ya Haji Manara?
Mimi kati hapo sikubaliani naye. Unajua advantage ambayo Yanga wanayo, walikusanya pointi nyingi kwa sababu kama ligi inaweza ikaanza leo kwa hizi fomu za timu mbili, ukiniambia Yanga anaweza kuwa bingwa, mimi nitakataa. Kwa vikosi hivi hivi vilivyopo, watakuwepo Simba, watakuwepo kwa vikosi vilivyopo. Madirisha yasifunguliwe kwa maana kwenda kusajili kwa vikosi vilivyopo, narudia tena na kazia, siwaoni wakienda kuwa mabingwa, lakini advantage uliokuwa nayo, tunasema form wa temporary but class the permanent.
Permanent.
Kiko kitu ambacho kimepungua ndani ya Yanga ambacho hata wanayanga wenyewe huwa wanakiri, lakini tachi haijaondoka. Yaani kuna baadhi ya vitu haviwi kama vilivyokuwa, lakini basi ndo haviwi hivyo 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 hivyo.
Ndio.
Yaani kama mwanadamu skeleton unaiona, mguu unauona, pua unaiona, mkono unauona. Yes, kwa hiyo kwa alichokisema Haji kwamba Yanga ni bora kuliko timu nyingine kwa nyakati hizi, mimi hapana.
Wewe hapana.
Yes.
Juma Shabani, ukitazama Yanga inashindana na daraja lake au linashindana na Simba na Yanga pamoja na Azam. I mean Simba na Azam.
Cha kwanza inabidi tukubaliane kwamba Young Africans inashindana na Yanga yenyewe, si ndio? Kwa maana ya takwimu za misimu mitano ama minne ya hivi karibuni.
Minne iliyopita.
Young Africans tunapozungumza kwa sasa hivi na pointi 69, si ndio?
66, 69, yeah.
Wanakuja Simba Sports Club wakiwa na pointi zao 67.
67.
Ukiangalia kwenye mechi mbili ambazo zimesalia, Young Africans ikitokea wameshinda mechi zote ambazo wanazo mpaka sasa hivi, ina maana wataenda kumaliza ligi wakiwa na pointi 75, ambapo ukiangalia msimu uliopita ni Yanga ambayo ilimaliza ligi ikiwa na pointi 80. Itakuwa imepunguza pointi 3 na zile ambazo walizokuwa wameziwini msimu uliopita.
Tano.
Kwa hiyo cha kwanza unaiona kwamba ni Yanga ambayo inashindana na Yanga ambayo iliyokuwa imefanyaje, imepita. Lakini ukiangalia kwa misimu ya hivi karibuni, msimu wa kwanza Young Africans walimaliza ligi wakiwa na pointi 74, msimu wa pili walimaliza ligi wakiwa na pointi 80, msimu wa tatu walimaliza ligi wakiwa na pointi 82. Na msimu huu tunavyozungumza wataenda kwenda kumaliza ligi kama watashinda mechi zao zote wakiwa na pointi 75, si ndio? Tafsiri yake ni nini? Ni kwamba kuna namna ambavyo wamepunguza pointi ambazo walizotakiwa kuweza kuzikusanya kwa msimu huu. Ukiangalia Yanga msimu huu imetoka sare mechi nyingi, lakini pia wamepoteza pia mechi nyingi tofauti na misimu iliyopita. Nilikuwa ni Yanga ambayo kama imepoteza mechi nyingi zaidi basi ni mechi moja aidha mechi mbili, lakini kwa msimu huu imekuwa tofauti. Wamepoteza sehemu ambazo wewe huzitarajii kama Young Africans wanaweza wakafanyaje wakapoteza hizo mechi. Wametoka sare nyingi ambazo ulikuwa huzitarajii, na sare nyingi ambazo Young Africans ambazo wamezitoa, wametoa sare mbili dhidi ya Simba, wametoa sare moja pia dhidi ya Azam FC, wakapoteza dhidi ya Dodoma, wakatoka sare pia na TRA.
Azam FC.
TRA.
Kwa hiyo ukiangalia kwenye hizi mechi ambazo Young Africans ambazo amecheza misimu ya hapa nyuma alikuwa anashinda hizi mechi pasipokuwa na doubt ya aina yoyote. Lakini ukiangalia kwa upande wa Simba,
Naongezea, so anashinda 5-5.
Tano tano.
yes, anashinda hizo 5-5. Lakini ukija kwa upande wa Simba Sports Club, si ndio? Kwenye misimu ya hivi karibuni Simba msimu uliopita walimaliza ligi wakiwa na pointi 73, ambapo Young Africans walimaliza ligi wakiwa na pointi 75.
77.
Kama Simba Sports Club watamaliza msimu huu kwa kushinda hizi mechi zao zote, ina maana ni Simba ambayo itakuwa imemaliza ligi ikiwa inadaiwa pointi 5 ambazo walikuwa nazo msimu uliopita. Ukiangalia Simba Sports Club kwenye siku za hivi karibuni, of course wanafanya vizuri, lakini na wenyewe ukilinganisha matokeo na pointi ambazo walizozikusanya kwa msimu huu hazilingani na pointi ambazo walizozikusanya msimu uliopita. Kwenye pointi hiyo naweza nikamuelewa nani? Haji Manara. Lakini ukiangalia kwenye kudrop, hatuwezi tukaitizama tu Young Africans tu pekee. Lazima tuwatizame na washindani wao wa karibu ambao ni Simba Sports Club.
Sasa Juma, sasa mimi nikuchallenge. Hatuwezi kuwatazama Simba kwa sababu wenyewe walikuwa wako hapo. Yaani kitu ambacho extra ambacho Simba atakifanya labda kutoka pale alipokuwa kwenda juu. Lakini kwa nini tunaitazama leo Yanga? Mzee wangu, Yanga walisha dominate kila kitu katika nchi. Kwa sababu hivi tunavyozungumza, Yanga amedondosha makombe mawili ambao msimu uliopita wao ndio walikuwa defending champion. Yanga amedondosha CRDB, kapoteza dhidi ya Azam pale Mwanza. Yanga huyo huyo kapoteza Muungano.
Muungano.
Sio umeshaelewa? Ambaye msimu uliopita aliyachukua vikombe vyote domestic. Yanga alizoa. Kwa hiyo tunapokuja hapa tunafanya comparison, yani ndio maana unaposema Yanga inashindana na Yanga yenyewe ni kwa 100%. Kwamba yani Yanga huwezi, okay, yani Yanga ndio ifanishe na Simba. Na kingine ambacho kipo ambacho huwezi kuona gap, unaona tofauti ya gap ya point ya Simba iliyopita na msimu huu. Betha, Simba imekuja kumbuka shuka kumesha kucha.
Sahihi.
Kwa sababu kama Simba wangewaingiza wakina nani hao? Hao wakina kina nani?
Libase.
Sio kina Lebase. Kama na wenyewe wangeanza ligi, huenda leo hii katika meza hii tunakaa tukazungumza vitu vingine. Simba nusu ya msimu, Stoka Mutale kaka.
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja Mkenge. Simba hiyo ambayo mara nyingi umekuwa unaiandalet ya kina Joshua Mutale, si ndio? Mimi nitakukumbusha last season imemaliza ligi ikiwa nafasi ya ngapi, si ndio?
Nafasi ya pili.
Imemaliza ikiwa na pointi nyingi kuliko hii Simba kina Libase Agei, si ndio?
Sasa kina Libase Agei wamekuja muda gani?
No matter. Kwa sababu leo hii ngoja nikwambie kitu.
Hiyo ni hoja pia Juma. Ukisema no matter, maana
Ngoja.
Ndio maana mimi namwambia Juma.
wewe pia hutambui mchango wa wachezaji.
Ndio maana mimi naambia Juma, kama kina Libase Agei, kina Niseti Aura, kina Chama wangeanza ligi kama yani ligi inaanza day one, ligi inaanza na wenyewe wapo.
Wanaanza na timu.
Huenda leo hii katika makochi haya tungezungumza kitu kingine.
Sasa mimi nitawakumbusha.
Lakini ligi Simba nusu ya msimu Striker Mutale kaka.
Mimi nitawakumbusha kitu kimoja, sawa? Timu pekee ambazo zimecheza mechi chache kwa mwaka jana, kwenye msimu wa mwaka jana kuja mwaka huu, Simba, Yanga, Azam na Singida. Si ndio?
Kwa sababu mechi za kimataifa.
Nisikilizeni sasa. Unajua kuna point ambayo tunasahau kwa credit wale ambao walicheza mechi nyingi. Sasa hivi tunamzungumza Okello kwa kigezo kwamba kaingia katikati mwa msimu kafunga magoli mengi, si ndio? Okello kacheza mechi ngapi? Yanga na Simba wakati wanamaliza mzunguko wa kwanza, so kwa maana sio mzunguko wa kwanza, wakati wanaenda kuufunga mwaka wa 2024 25, Yanga na Simba wamecheza mechi 6 tu pekee, si ndio? Kwenye mechi 30 kina Libase wamekuja kucheza mechi 20 na ngapi? 24. Sasa kwa nini hawa tusiwajumlishe? Kwa sababu hapo wamemisi mechi 6 tu pekee. Okello ambaye tunayemzungumza
Ambazo kwenye mechi 6 gap ya point ilikuwa ngapi?
Gap ya point?
Yes.
Almost kama point 5, 5, 6 dhidi ya Yanga, si ndio?
Tunazungumza nini Juma?
Ngoja nikwambie, kwa sababu unavyozungumza kwamba Libase hajaanza msimu kamilifu, ndio maana mimi nakukumbusha.
Yaani Juma, yani pointi 6 kama mnaanza ligi, mmeshacheza mechi 5. Timu kama Yanga inakuwa cha pointi 6. Mzee wangu. Hiyo ni Yanga ambayo kupoteza kwenyewe ni ndotokela. Matokeo mabaya mabaya kwao. Mzee wangu, watu washindwa kuelewa Juma. Kafukuzwa Pedro Goncalves katika nchi hajafungwa. Sio umeelewa? Yule kafukuzwa hajafungwa. Kafukuzwa.
Kwani Mkenge?
Kwa kama hizi yani Simba na Yanga zinakuacha pointi 6. Kwenye huu mpira wetu huone anafungwa wapi?
Mkenge.
Na ndio maana sisi wote tumekaa mechi ya Dodoma Jiji Yanga anafungwa mpaka filimbi ya mwisho anapulizwa, hakuna naamini kama Yanga apoteza.
Mkenge, kwani mwalimu, sababu ya kufukuzwa kwa mwalimu mpaka lazima upoteze mechi?
Juma, sasa kama wewe unashinda unafukuzwa vipi?
Sasa ngoja nitakukumbusha baadhi ya mifano. National Al Ahly walianza na mwalimu mpya.
Ndio.
Mwalimu amemfukuza baada ya mechi 4 tu pekee.
Ndio.
Ambazo kwenye hizo mechi 4 hakufungwa. Alishinda mechi 2 akatoka sare mechi 2.
Ndio.
Wakaona hapa mwendo hatuna. Wakafanya mabadiliko, akamtoa mwalimu
na mwalimu aliyemleta
akaja mwalimu mpya, si ndio? Bayern Munich.
Malizia hapo kwa Al Ahly, mwalimu ilikuwaje mpaka baadaye kaanza akamfukuza?
Ano, sasa kuna vitu vingi sometimes
Alama za shirikisho je msimu ujao Juma?
Tunaelewana katika hilo, si ndio?
Ina maana kwao ni nini? Ni failure.
Ehe, lakini kwa mfano ukiangalia kocha labda Yusuf Dabo, siamini kilichomuondoa Azam ilikuwa ni matokeo. Ni kushindwa pia kuihandle nini?
Matokeo kaka. Matokeo, matokeo.
Dressing room, ambacho hicho kitu kilikuwa kinaonekana toka mwanzo.
Kwa nani? Kwa vipi yani kushindwa kuhandle dressing room?
Na mchezaji gani alikuwa naibu wa Azam?
Wachezaji wengi bana.
Usimtaje nani?
Sasa hatuwezi tukataja majina.
Ah, usitaje jina, hebu situation gani ilitokea mpaka ikaonekana hivyo? Ameshindwa kuhandle.
Yule katoa na APR ujue. APR ndo amempa mtaa nani Dabo.
Ndio yalikuwa ni maisha ya Azam kila siku kwenye upande wa kombe la shirikisho.
Manake alifeli sasa.
Hapana, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kilichokuwa kinazungumzika Dabo baada ya kumaliza season akiwa nafasi ya pili, si ndio? Kilichokuja kufuata ni wachezaji walianza kuwa wakubwa kuliko nani? Kuliko mwalimu. Ndicho kitu ambacho kilichokuwa kinazungumzwa ndani ya
Mimi bwana, mimi siamini Azam kama
Mimi siamini katika hilo
Azam FC.
kuna mzaji ana ego.
kama kuna mchezaji mkubwa kumzidi Dabo kwa Azam.
Ifuatilieni.
Ungeniletea hiyo hoja kwenye klabu kama Simba.
Kuna wachezaji waandamizi ambao walikuwepo pale.
Azam mwandamizi nani?
Nani? Kipindi cha Dabo?
Lusajo?
Nani? Lusajo.
Achana Lusajo.
Yaya Zaidi.
Make ndo waandamizi hao.
Kuna baadhi ambao wametolewa kwa mkopo.
Nani? Hapana bwana Juma.
Siwezi kuwataja majina.
Hapana.
Okay, so mimi nawataja Sospeter Bajana.
Umeelewa?
Ndo waandamizi ya timu.
Make sasa subiri. Azam wachezaji wanatoka kwa mkopo, kuna Sospeter Bajana, Tepsi Evans.
Na yule nani yule? Tepsi Evans.
Mmewasahau wengine.
Nani?
Nani?
Kuna wengine walienda Singida, kuna wengine walienda wapi?
Acha wewe.
Singida Azam, kuna mchezaji katoka Azam kaenda Singida.
Singida hajatoa mchezaji Kwa mkopo hakuna.
Kuna mabeki wawili wameenda pale. Angalia misimu miwili iliyopita.
Nani yule nani? Sebo ndo anaigo. Hiyo igo anamwekea nani Sebo?
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Yaani mimi siamini kile kikosi cha Azam cha msimu wa Dabo. Sidhani kama kuna mchezaji mwenye mapembe kumzidi Dabo.
Hayupo.
Labda hoja hiyo ungeniletea kwa timu kama Yanga, timu
Walikuwepo.
Yes.
kama Simba, nasema okay, Chama akisimama anaweza kubishia kocha. Shomari akinyanyua mapanga hapo wanaumana meno.
Shilingi inasimama.
Sio, umenielewa?
Hizi zingine hazina ego.
Ukienda huku unamkuta mtu kama Mohamed Hussein akinyanyua mapanga shilingi inasimama.
Nani? Hivi wewe unacheza Azam au Singida?
Lakini uniambie Tepsi jamani, Bajana, Sebo.
Bwana nikwambie kitu. Mimi nitawapa mfano mwingine.
Tupe kaka.
Sawa.
Kwa Azam hapo hapo.
Guardiola.
Tusitiki kwa Azam.
Kwani Guardiola kaondoka Bayern Munich kashindwa nini pale?
Usitoke huku.
Guardiola. Identity ya klabu.
Umeelewa? Sio matokeo.
Na matokeo pia.
Lakini Juma.
Hapana, kawapa makombe matatu mfululizo.
Subiri. Na Juma, identity ya klabu. Ngoja nikwambie kitu Juma. Kama kuna kombe ambalo Ujerumani kwa Bayern Munich sio biashara, basi ni Bundesliga. Ni ligi ambayo wanachukua miaka 10 mfululizo. Wanachukua wao. Sio umeelewa? Nani Ujerumani kwao Bayern Munich mchongo kabisa ni Champions League. Sio umeshaelewa? Ambazo Guardiola anaingilia mlango wa mbele, anatokea mlango wa nyuma. Yaani kama leo hii mimi ana kocha aje hapa ashinde kikombe sijui cha ligi cha hapa akiwa na Simba au na Yanga. Hiyo sio story. Unafikiri Betha, kwa nini leo hii mtu kama Nabi ameacha alama kubwa ndani ya Yanga au Fadlu? Ni kwa sababu wamevifikisha vilabu sehemu ambayo watu hawakuwahi kufika.
Kwa leo unakiri kwamba Fadlu ameacha alama ndani ya Simba.
Ameacha alama sasa hiyo.
Akiwa na kina Mutale hao hao.
Na kama vipi? Ameacha alama.
Si ndio?
Usihamishe goli kaka.
Sawa.
Useme tu Fadlu pekee.
Sawa.
Usihamishe goli Juma.
Unaposema Fadlu kaacha alama, si ndio? Angalia watumishi ambao walikuwa nao kina nani? Utakutana na jina la Joshua Mutale, Jean Charles Ahoua.
Hebu niulize swali moja.
Juma bwana.
Tunakubaliana kwamba Simba ya msimu ujao haikuwa bora ukilinganisha na Simba hii.
Ya msimu ujao, msimu uliopita.
Msimu huu.
Kumradhi, msimu uliopita
Kwamba haikuwa bora.
Haikuwa bora kweli.
haikuwa bora. Juma unasema wewe jibu lako ilikuwa bora.
Mimi kwangu ilikuwa bora.
Mkenge haikuwa bora.
Kwa sababu
Haikuwa bora.
Sasa kama haikuwa bora, tukumbuke Simba imefika mpaka fainali, imeshinda, imecheza mpaka fainali.
Ndio.
Si ndio? Ikiwa na kikosi kile kile ambacho tunasema sio bora, kina Joshua Mutale, Lionel Ateba, Mukwala, Jean Charles Ahoua, si ndio hao?
Yes.
Sasa kama ilifanikiwa, kama sio bora na ikafanikiwa kucheza fainali, je, Simba ilikutana na wapinzani ambao walikuwa ni dhaifu kwenye kimataifa?
Of course unaweza kuiweka hivyo Betha.
Walicheza na Stellenbosch,
Stellenbosch ambao wamewahi kufanya kitu gani katika mashindano?
ndio ilikuwa mara yao ya kwanza kucheza na nilio michuano ya CAF.
Unaweza ukaona.
Yaani kwa point hiyo.
Kwa level yetu tunaweza tukafananisha kama na Azam.
Hiyo ni nusu Betha.
Kwa point hiyo tukubaliana hata na Yanga nayo ilikuwa mbovu wakati inacheza hatua nani ya finali.
Hiyo ilikuwa nusu. Subiri nimalize vitu.
Yanga njia yake nyepesi kaka.
Subiri nimalize.
Tena kwa Yanga hata usiongee Juma.
Subiri nimalize. Niko kwenye Simba.
Simba ilikuwa ngumu.
Wakaenda kucheza na Berkane.
Berkane finali.
Berkane ilikuwa finali.
Yes.
Yes.
Kule Simba kafungwa 2-2, kaenda Amani pale Unguja
Sasa tukiangalia kwenye
1-1.
1-1.
mechi ya kwanza ilicheza na nani? Kuwait au nani?
Kuwait.
Kule South Africa, timu ambayo iko South Africa.
Stellenbosch.
Stellenbosch, Ikaja kucheza na nani?
Ni nusu finali.
Kabla nusu finali.
Kabla nusu finali. Simba alitoa Al Masry kwa penalti.
Yes, Al Masry ikaenda kucheza na Stellenbosch. Finali ikaenda kudumbukia na Berkane.
Al Ahli Tripoli.
Al Ahli Tripoli kwenye hatua za wanaosoma makundi.
Makundi. Hatua
Al Ahli Tripoli Hatua za awali mvutuka
Za awali.
Yes.
pale ndio kaenda kwenye makundi.
Sawa. Finali ikacheza na Berkane.
Ndio.
Si ndio? Katika hizo timu zote tafsiri yake ni kwamba Simba ilipita kwenye wapinzani wepesi.
Ni kweli.
Na ndio maana kwa kikosi kile kile wakacheza mpaka finali.
Ni kweli.
Au ilikuwa ni uwezo wa mchezaji mmoja mmoja?
Kuna hiyo kwanza uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, lakini pia njia haikuwa ngumu.
Njia ilikuwa ngumu.
Yes.
Juma Shabani, kwenye hili alilolizungumza Mkenge, kuna ukweli wa asilimia ngapi kwamba ni kweli Simba ilikuwa mbovu, tunakubaliana, si ndio? Na ndio maana hata kwenye ligi bado ilikuwa ina mashaka mashaka na namna ambavyo inacheza falsafa yake. Je, tunakubaliana na Mkenge kwamba licha ya ubovu wa Simba, Simba ni kweli ilikutana na wapinzani dhaifu kwenye michuano ya kimataifa na ndio maana akafika fainali, ama tunaweza tukasema ni aina ya uwezo wa mchezaji mmoja mmoja?
Betha, kwenye rekodi na historia, si ndio? Kwa hapa msimu huu ni Azam pekee ambao wamemaliza hatua makundi wakiwa na pointi 9. Angalia kwenye group la Azam alikuwepo nani mule, si ndio? Wamekutana na nani? Na Azam wamefanya kitu gani? Huwezi ukaniambia kwamba Azam FC labda walikuwa ni wabovu, yani walikutana na kundi jepesi, kitu ambacho sio. Wakati Azam wanapangiwa magrupu tulikuwa tunasikia majina yakitajwa. Kuna Ziechi anatua, kuna Stefana Ziki, Temi Kosilochi wapo humo kwenye hicho kikosi, si ndio? Lakini baada ya hapo ni Azam ambayo ilimaliza ikiwa na pointi 9. Walikuwa wanahitaji pointi 1 tu kwenda kwenye hatua inayofuata, si ndio? Lakini ukiniambia kwamba ni Simba dhaifu, cha kwanza mimi nataka nimpe credit sana Mwalimu Fadlu. Msimu wake wa kwanza akiwa na Simba. Amekutana na Simba ambayo imesajili wachezaji wa kimataifa sio chini ya 11 mpaka wachezaji 12, si ndio? Na katika hao wachezaji wote walikuwa ni wapya. Kwa mara ya kwanza wanacheza ligi ya Tanzania, kwa mara ya kwanza mchezaji pekee ambaye tulikuwa tunamzungumza ambaye amecheza kwenye hatua ya robo finali kwenye haya mashindano alikuwa ni Fabrice Ngoma na mwingine nani ambaye alikuwa amecheza, yani ana hiyo experience ya kucheza haya mashindano ya kombe la shirikisho, si ndio? Fabrice Ngoma, Shabalala.
Walikuwa hapo kina Shabalala. Shabalala ana robo finali nyingi.
Yes, ana robo finali, ana kwa wachezaji wa nje.
Kwa wachezaji wa nje.
Yes.
Kwa wachezaji wa nje utamtaja Fabrice Ngoma.
Fabrice
Nafikiri Ngoma.
Ni Ngoma peke yake, si ndio? Hao wengine wote ambao walikuja kwenye upande wa kikosi cha Simba, yani wote walikuwa ni wageni wa haya mashindano. Mwalimu naye pia alikuwa ni mgeni wa haya nini? Wa haya mashindano. Lakini angalia Fadlu, kama kuna kazi ya kwanza ambayo alioifanya ndani ya Simba Sports Club, kaikuta Simba ambayo ilimaliza msimu wakiwa nafasi ya 3. Anatakiwa mwalimu kapewa timu, anazungumza kwenye Simba Day, anaambia kwamba huu utakuwa ni msimu wa nini? Wa maajabu. Kwa maana ya kwamba watu hawajajali kwamba msimu uliopita tumemaliza nafasi ya ngapi, lakini watu wamempa timu mwalimu na wamemwambia kwamba sisi tunahitaji tuchukue ubingwa wa ligi, lakini tufanye vizuri pia kwenye mashindano ya kimataifa. Simba wamemaliza ligi wakiwa nafasi ya pili. Mechi ya mwisho ndio imeenda kuamua nani bingwa wa hapa Tanzania, si ndio? Simba hiyo hiyo ilikuwa ikipangwa na kila mpinzani kwenye hatua ya robo, kila mtu anasema Simba safari imeisha. Hatua ya nusu safari imeisha.
Imeisha.
Kimasiala mpaka wamedumbukia hatua ya finali, si ndio? Huwezi ukaniambia kwamba ilikuwa ni bahati mbaya. Ni Simba ambao tayari tushaiona kwenye misimu 5 7 nyuma iliyopita kwenye mashindano ya CAF Champions League walikuwa wanafika hatua ya robo finali.
Mimi ngoja nikuchallenge Juma. Ngoja nikuchallenge, samahani, Samahani, mimi ngoja nikuchallenge.
Umeelewa? Kwa hiyo utaniambiaje kwamba Simba hii ilikuwa ni mbovu ama njia walizopita zilikuwa ni nyepesi?
Dakika moja. Betha, sisi kwa tunabahatisha. Unakubali unakataa?
Kwenye nini sasa?
Kwenye hizi finali kuingia. Na ndio maana mara mwisho Simba mpaka za finali ni miaka 32 iliyopita Betha. Sio, umeshaelewa? Huu sio utaratibu wetu. Yanga ameweza finali juzi 20 20 ngapi? 23. Hapa tukiulizana hapa, lini labda tutakuja tena kuiona, sio ikienda kushinda, kuiona tu. Labda Yanga ikiingia nusu finali ya Champions League, Simba ikiingia nusu finali ya Champions League, hatutakuwa na majibu. Ina maana sisi Betha tunabahatisha. Betha, unaweza kuwa na kitimu chako tu cha ajabu ajabu, lakini huu msimu labda njia yako nzuri. Mimi nitakwambia, umeona njia ya Yanga kucheza finali 2023 ile?
Dhidi ya Mamelodi.
Mzee wangu, achana ile Mamelodi, Yanga ameweza finali ile Anabi anafungwa na Usma.
Yanga robo finali kacheza na Rivers. Sio umeshaelewa?
Ambao Rivers misimu iliyopita alimtoa Yanga kwenye hatua za awali za CAF Champions League.
Yanga alikuwa iko unga kaka. Sio umeshaelewa?
Asi ndo Yanga kina Makambo hiyo.
Nusu finali Yanga kacheza na Marumo ambao wameshuka daraja ligi ya South Africa Befa.
Sasa ligi ya Afrika Kusini unaweza ukaicompare ligi ya Tanzania? Yaani tuanzie hapo.
Hivi subiri, Marumo ukileta hapa unachukua ubingwa?
Ngoja, ngoja.
Anakuuliza Marumo ukiwaleta hapa ligi yetu unachukua ubingwa?
Acha ngoja nikwambie kitu kimoja. Umeona namna
Swali gumu hilo.
Tuweke nukta hapo.
walivyosago Wydad.
Mjadala unatulia muda sana huu.
Betha, walivyosago Wydad na Azam. Hapo hawajakutana Simba, hawajakutana na Yanga. Umeelewa? Kwa hiyo so ligi ya Afrika Kusini ni bora kuliko ligi yetu ya Tanzania. Cha kwanza inabidi tukubaliane na hicho kitu, si ndio?
Sikatai. Hiyo Marumo ambayo imefungwa na Yanga. Imefungwa na Yanga nusu finali. Ikija kwenye ligi ya Tanzania Marumo inachukua kikombe. Marumo kachukua mbili kwake ameenda kuchukua nne. Nusu kaingia nusu finali naye. Si nusu finali kaingia.
Sawa, tuweke nukta hapo. Lakini Mkenge.